Sisi ni taasisi tisa ambazo kwa majina imetangulia kutajwa chini ya mwamvuli wa Yemen Community, jumuiya ya Watanzania wenye asili ya Yemen. Tuliposikia neema ya mvua iliyowajia tangia mwaka jana takriban kwenye mwezi wa 9, neema hiyo ikageuka kidogo na ikawa ni mtihani kwenu, bimaana mafuriko yalikuwa ni makubwa yakaweza kuwaathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa pamoja, haikuwa ujanja wetu, bali Mwenyezi Mungu ametuongoza tukawafikiria, na hatimaye tarehe 22 mwezi uliopita wa 5, wenzangu, bimaana mimi sikujaliwa kuja tarehe 22, kwa pamoja tulikubaliana tufike hapa angalau tulete kile ambacho tumejaliwa kutokana na vyakula mbalimbali ambayo ilikuwa takriban kama tani 5. Nchi hii na ukubwa wake wote, lakini kuna wanaume na wanawake wanapatikana ndani ya wilaya ya Kibiti, tarafa ya Kikale, kata ya Mtunda, ni watu wa hapa kazi. Shahidi wa kuonyesha kwamba ni watu wa hapa kazi tu ni pale muliposema tunaomba mbegu tupande wenyewe, tulime wenyewe, tuvune wenyewe, tupate kula kutokana na jasho la mikono yetu. Na ndio maana tangia tarehe 22 mwezi wa 5 hadi leo tarehe 6 mwezi wa 6, hata mwezi ni bado, Mwenyezi Mungu akatujalia hilo likatugusa na kuona kwamba hawa ni katika wananchi wachache ambao wanapenda kujitegemea wenyewe. Hatimaye leo tumeamua kuja na takriban kilo 7,000 sawa na tani 7,000 ambazo katibu atakuja kuelezea exactly kabisa imegharimu kiasi gani, lakini ni takriban kama milioni 30 za Kitanzania. Sisi sio matajiri, bali Waswahili huwa wana msemo, wanasema kutoa si utajiri, kutoa ni moyo. Lakini imekuwaje tukaweza kufanyia kazi ombi lenu hilo haraka iwezekanavyo, na leo tukarudi tena Mtunda? Ni vile mulivyotugusa mkasema tupeni ndoano tuweze kuvua samaki wenyewe.
Naitwa Ahmed Sharif, ni mwenyekiti wa DYCC Task Force ambao ni muungano wa taasisi tisa kama mnavyoziona kwenye bango, na tumeleta msaada huu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu walioko hapa, na tumejaribu kukusanya tani 7 ambazo tani 3 zitakwenda sehemu tatu: Muhoro, Mtanda na hapa panaitwaje? Tarachu. Tumeleta kwa ndugu zetu na tunaomba ndugu zetu wazitumie katika matumizi ambayo yalikusudiwa, wasije wakatumia katika njia ambayo sio sahihi, labda kuuza au kuwapa mifugo na kadhalika. Hii yote ni mojawapo katika kusaidia maendeleo ya wananchi wanapopata matatizo, na sisi tunajitahidi kuchanga, kutafuta wafadhili wengine, tunajiunga pamoja kuweza kuwasaidia ndugu zetu wanaopata katika maafa. Na hii ndio mwanzo, na tutaangalia mbeleni huko tunaweza kufanya kitu gani.
Kwa tulivyorudi baada ya kupokea yale maombi yenu, kwa sababu sio tulivyokuja kama tulivyotanguliza nani kabla kuelezwa, tulivyopokea zile taarifa zenu na maombi yenu kwa bana, sisi tunaomba mtusaidie mbegu, kwa sababu tunataka turudi tukalime wenyewe kwa kutumia nguvu zetu na tule kwa jasho letu. Na alhamdulillah, baada pale sisi tukalichukua lile kama kamati wote ambao tulikuja mara kwanza, Tukalifikisha kwenye uongozi wa taasisi zetu zote tisa, na alhamdulillah siku ile tulivyolieleza lile wakasema bwana, hili ni wazo zuri na hatujawahi kulisikia mahali popote kwingine. Hatujawahi kulisikia mahali popote kwingine. Kwa sisi tunaomba hizi mbegu mtakapokuwa mmepewa na kutokana na maelekezo ya afisa wa kilimo kwamba tupande muda gani, basi naomba tulifuatilie lile kwa vile inavyotakiwa, na kama unatakiwa upalilie baada ya kupanda zile mbegu, baada ya wiki moja wiki mbili, hakikisha unakwenda kupalilia zile mbegu ili ziweze kukuzalishia wewe chakula cha kibora na ikupe vile vile mbegu za muda wa miaka mitatu mingine, kama tulivyoelezwa kwamba mbegu hizi unaweza kuzipanda na kuzitumia kwa muda wa miaka mitatu. Kwa naomba tuitumie hilo na tuweke bidii na nguvu zetu, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba unapofanya kazi, si ndio manake nini, ndio inakupa tija ya kuweza nini kuhakikisha kwamba unajisaidia wewe.
Sisi kama wana Kibiti na wana kata hii tuna furaha kubwa sana leo hii. Tuna furaha kubwa kwa sababu mbalimbali. Kwanza, jumuiya hii ambayo imekuja hapa imetuonyesha utii wa maandiko ya Mwenyezi Mungu. Imetuonyesha namna ambavyo imani inatakiwa iwe, kwa sababu watu wakipata matatizo hukimbiliwa, huonewa huruma, hupewa misaada mbalimbali, hufanyiwa kila namna ambayo huonekana inafaa kibinadamu. Allah atawalipeni. Kwa tunawashukuru sana kwa kutii maandiko haya, lakini pia kwa kuwaheshimu binadamu wenzenu, kuwa na moyo wa huruma. Tunawashukuru sana sana. Ni kweli sisi Kibiti toka mwaka jana mwezi wa 9, mwishoni mwa mwezi wa 8 mpaka wiki tatu zilizopita tulikuwa na mvua za mfululizo, mvua ambazo wanasema mara ya mwisho zimenyesha miaka ya 78. Katika halmashauri, mojawapo ya majukumu yetu makubwa ni ustawi wa wananchi. Ustawi wa wananchi. Ndugu zangu, tukatumie vizuri hizi mbegu tulizoletewa. Mmenielewa? Lakini tutumie vizuri mbegu tufanye nini tulizoletewa. Katika ngazi ya halmashauri, chini ya afisa wetu mkuu wa idara ya kilimo pamoja na wataalamu wetu wa ngazi ya tarafa na kata, tumejipanga vizuri kwa namna ambavyo mgawanyo wa mbegu hizi, tusiache kujiandaa na kupanda haraka mbegu hizi. Na kwa nafasi yangu niwaeleze watendaji wangu walioko hapa na niwaeleze pia viongozi wetu katika ngazi hizi, tusichelewe kugawa hizi mbegu. Tukichelewa kugawa hizi mbegu hatutaelewana, kwa sababu udongo huu hautusubiri. Unyevu tunategemea zaidi unyevu sasa hivi. Unyevu huu lazima tuutumie ili mbegu zetu ziweze kufanya nini? Kumea. Sawa sawa. Naombeni sana hiyo jambo tulifanye kwa haraka, kwa kadri ambavyo inawezekana.
Miraji Juma Mwingo, mwenyekiti wa kijiji cha husika Twasalie. Twasalie ina wakazi wapatao karibu 3,000 katika kijiji hiki. Kweli walipata na mafuriko na waliathirika katika hali ya usafiri kutoka sehemu ya maji mpaka sehemu ya Gongo. Wilaya ilitusaidia, ilituletea maboti namna ya kuokoa wananchi, waliokolewa wakaenda sehemu za Gongoni. Moja ya pili, ninatoa shukrani katika msafara mzima uliotufika hapa kututembelea na kuja kutuenzi katika hali ya mafuriko tuliopata na kutuletea msaada wa mbegu zilizokuwepo za kisasa, mbegu hizi ambazo za mahindi wa muda mfupi tutazienzi na tutazipanda, tutakuwa nazo na tutavuna na mahitaji yetu yanaweza kaa. Hali ya nyuma ilikuwa si mzuri sana, watu wamepata tabu, watu wamefurika. Mpaka sasa hivi kijiji hiki hakina chakula, hakina makazi, watu wako hivi hivi tu. Sasa sisi tutoe shukrani zetu kwa dhati katika kijiji hiki kututembelea na kutuletea msaada huu. Serikali imetukumbuka, wafadhili wametukumbuka, wanaofadhili mradi huu. Kwa kusema ukweli, sisi lazima tushukuru.
Kwa majina naitwa Magai Lucas Magai, ni afisa tarafa wa tarafa hii ya Mbwela. Kwa kweli kwa wilaya ya Kibiti tulikumbwa na mafuriko mwezi Machi, takribani kata 5 ziliathirika.
Ikiwepo mojawapo na hii ya Msala ambayo tuko hapa leo, kijiji hiki cha Twasalie, kitongoji cha Talachu. Kwa kweli tumefurahi sana kupokea msaada huu. Ni msaada ambao utatusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu maeneo ya wananchi wengi yalikumbwa na maji na mabonde ambayo walikuwa wanategemea kulima mpunga, maana wananchi wengi wa huku wanalima mpunga. Kwa hiyo yale mabonde yote yamezama na maji. Lakini kwa uongozi wa wilaya ya Kibiti iliona ni vema zaidi kutafuta ufumbuzi wa kupata angalau mbegu za kuwasaidia wananchi ili kuweza kusaidia ili swala la mafuriko lilotukumba katika wilaya yetu. Kwa hiyo tukaonelea wakati kipindi hiki maji yanatoka yale ya mabonde ya mpunga, ni vema sasa wananchi waweze kupanda mahindi, kwa sababu sasa hivi ukipanda mahindi mahindi yanakuwa vizuri bila kuhitaji mvua. Kwa hiyo tunashukuru wadau wamejitokeza na wametusaidia, wametupa zaidi ya tani 1.5 za mbegu za mahindi. Kwa kweli zitatusaidia sana katika kuendeleza uchumi wa wananchi wetu, na nipende tu kutoa rai kwa wananchi ambao wamepata hizi mbegu wazitumie na wahakikishe wanapanda mahindi na wanalima. Na nafikiri kama sisi viongozi pia tutafuatilia utaratibu ambao umetumika kugawa kwa mbegu. Kila mwananchi anayestahili kupata mbegu lazima apate mbegu, na kila mwananchi lazima alime.
Shukrani kumefika wazee na vijana kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kuja kutusimamia sisi, hilo ninashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Sisi wenyeji wa hapa tuwe na moyo kuwapokea wenzetu leo siku kucha, tuwe na Uislamu, tusiwe mambo ya ovyo. Nakataza ili la ovyo lisiwe, uhuni wote uishe leo. Mimi nikisimama hapa, misaada yetu imekuja na wanataka wagawe wenyewe. Hilo nzuri kabisa kabisa, tumefurahi watu wote.